الحمد لله، الحمد لله رب العالمين القائل: إنما يؤمن بآياتنا الذين إذا ذكروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون. أحمده سبحانه الذي عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الأول الذي ليس قبله شيء، والآخر الذي ليس بعده شيء، والظاهر الذي ليس فوقه شيء، والباطن الذي ليس دونه شيء، وهو بكل شيء عليم. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي قال: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. وقال: قال الله تعالى: كل عمل ابن آدم له إلا الصيام فإنه لي وأنا أجزي به. صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu Waislam, leo siku ya Ijumaa ni Ijumaa ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hatutokutana tena na Ijumaa mfano wa Ijumaa ya leo. Ikija Ijumaa nyingine itakuwa inaitwa Ijumaa nyingine, lakini ya mwezi wa Shawwal au Ijumaa ya mwisho ya mwezi wa Shawwal. Tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema hii kwamba Allah ametuwezesha tumeweza kufikia Ijumaa ya leo, na huenda kwa wengine ikawa wanaangalia mwezi kutarajia mwezi wa Shawwal ili kusherehekea Eid, na wengine itakuwa ni siku ya kesho, lakini wote kitu tunachokiomba ni Allah awape taufik, atupe taufik ili tuweze kukubaliwa yale ambao tuliyoyafanya. Ndugu zangu Islam, katika khutba ya leo tutakumbushana yale ambayo yamezungumzwa katika masiku ya nyuma ndani ya Ijumaa za Ramadhani na darsa zilizopita. Lakini kikubwa kabisa tutaangazia aya ambayo iliyoko katika suratu Sajda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza waumini ni kina nani, au wanaoamini aya za Mwenyezi Mungu ni kina nani. Kabla ya yote hayo, ndugu zangu Waislamu, mwezi mtukufu wa Ramadhani umekwisha, unatuaga. Ni mwezi ambao ulio na mambo mengi ambayo hayapatikani katika masiku yaliyopita. Miongoni mwa hayo, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akatuambia, idha kana awwalu laylatin min shahri Ramadhan, itakapoingia usiku wa mwanzo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, Allah subhanahu wa ta'ala yanzuru ilaihim, Mwenyezi Mungu anawaangalia waja wake kwa jicho la rehma. Waman yanzuru Allah ilaihi, na yule ambaye atatazamwa ataangaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa jicho la rehma, hiyo ina maana lam yu'adhibhu, huyo hatoadhibiwa. Allahumma ij'alna minhum ya Rabb. Miezi mingine haipatikani fadhila kama hizi, lakini ni Ramadhani peke yake. Miongoni mwa yale yanapatikana katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, akasema Mtume alayhi salatu wassalam, khalufu fami saimi atyabu inda Allahi min rihil misk, Harufu inayopatikana katika mdomo wa yule mtu aliyefunga, harufu mbovu ambayo inakuja kwa sababu ya tumbo limekuwa linasaga tupu baada ya mtu kuwa amefunga kwa ajili ya Allah. Ile harufu ambayo wewe unaichukia, basi anasema Mtume alayhi salatu wassalam ni bora kuliko harufu ya misk. Haya hayapatikani katika siku nyingine. Siku nyingine za kawaida mdomo wako ukinuka watu watakukimbia, lakini Ramadhan kila mmoja anajua hii ni katika rehma, na huyu ni mmoja katika waliotekeleza amri ya Allah. Ramadhani miongoni mwa yanayopatikana ndani yake, fa inna Allaha ta'ala ayuha al-ikhwa ya'muru jannatahu, Mwenyezi Mungu anaiamrisha janna, anaiamrisha pepo yake. Anaiamrisha vipi? Fayaqulu laha, akiiambia istaiddi, jiandae, watazayini liibadi, na ujipambe kwa ajili ya waja wangu. Na hapa ndipo pale Mtume alayhi salatu wasalam akasema, idha dakhala ramadhana futihat abwabul janna, inapoingia Ramadhani milango ya pepo inafunguliwa na wala haifungwi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anaipamba pepo kwa ajili ya waja wake wale ambao wamejitolea kufunga. Bali yanayopatikana zaidi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, fa innal malaikata tastaghfiru lahum, malaika kazi yao wakati sisi tuko katika saum wanawaombea waumini msamaha. Allah wasamehe, Allah wasamehe, wape maghfira, hatta yuftiru. Dua hizi zinaendelea mpaka wakati wa kufuturu. Akasema tena Mtume alayhi salatu wassalam, miongoni mwa yale yanayopatikana ndani ya Ramadhan, mwezi ambao tunauaga tunatamani lau ungelikuwa ni milele au mwaka mzima mwezi mtukufu wa Ramadhan, lakini Mwenyezi Mungu alishakata akatuambia ayyaman ma'dudatin, ni siku chache tu. Na naam, siku zimekuwa chache, bali tunaona kuna alama kubwa za kuweko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema Mtume alayhi salatu wassalam, yataqarabu zaman, siku zitakaribiana, mwaka itakuwa ni kama mwezi, mwezi inakuwa ni kama wiki. Naam, Ramadhani ni juzi na leo inatoka. Idha kana akhiru layla, inapokuwa imefikia usiku wa mwisho wa Ramadhan, fa inna Allaha yaghfiru lahum jamia, Mwenyezi Mungu anawasamehe waja wake wote. Na ndiyo pale tunakumbushana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Ramadhani kila inapofika jioni anasema Mtume alayhi salatu wassalam, walillahi utaqa'u minan nar, Mwenyezi Mungu anao waja wake ambao anawaacha huru na moto, wadhalika fi kulli lailatin hatta yanqadhi Ramadhan, na hilo ni katika kila usiku Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaacha huru waja wake na moto, kwamba hawa nimewasamehe na sitowaadhibu mpaka inapokwisha Ramadhan. Fadhila hizi tutazipata wapi ndugu zangu wa Islam? Ole wao wale waliouchezea mwezi mtukufu wa Ramadhan, ambao hawakufunga wanajuta, kwa nini hatukufunga, kumbe ni siku chache tu. Na waliofunga wakachanganya matendo mabaya na mazuri, kadhalika wanajuta. Utapata wapi fadhila kama hizi ndugu zangu wa Islam? Ayuha al-ikhwa, hakika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ndugu zangu wa Islam, shahidun lakum, unawashuhudilia nyinyi kwa mazuri mulioyafanya, wa shahidun alaikum, na unawashuhudilia nyinyi kwa mabaya mulioyafanya. Unawashuhudia nyinyi kwa sababu ya kuwekeza kwenu matendo mazuri kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na unawashuhudia baadhi ya wale ambao walioekeza kwa kufanya matendo mabaya na watakuwa ni wenye kukhasirika hawa. Mwenyezi Mungu asijalie miongoni mwa hao. Faman audaahu, na yule ambaye aliyeweka aliyefanya katika akaunti yake amalan saliha, matendo yaliyo mazuri, falyahmadillah, basi huyu amshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ala dhalika, waliyubashir bihusni athawab. Ambaye ameweka katika akaunti yake ya malipo, yani ya matendo yaliyo mazuri, matendo yaliyo mazuri, basi na amshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sema alhamdulillah kwa neema ya kuwezeshwa kufanya mazuri ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Napata bishara kwamba wewe Mwenyezi Mungu atakulipa malipo yaliyo mazuri.
Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema ndani ya Qur'ani, man amila salihan, yoyote atakayetenda matendo ambayo ni mazuri, min dhakarin au untha, awe miongoni mwa mwanamume au mwanamke, kwa ajili ya matendo yao mazuri, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, Mwenyezi Mungu atawafanyia maisha yao yawe ni miongoni mwa maisha mazuri, wala najziyannahum ajrahum, na tutawalipa wao malipo yao, biahsani ma kanu ya'malun, uzuri kuliko yale ambayo walikuwa wanafanya. Wewe umefanya mema, lakini Mwenyezi Mungu anasema atakulipa mazuri kuliko yale mema ambayo uliyoyafanya. Waman audaahu amalan sayyi'a, na yule ambaye aliyewekeza akaweka katika akaunti yake matendo ambayo ni mabaya, ole wake, faliyatub, basi na atubie kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, taubatan nasuha, toba iliyo ya kweli kabisa. Fa inna Allaha yatubu man taba, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humsamehe na akakubali toba ya yule mwenye kutubia. Allah Subhanahu wa Ta'ala akatukumbusha kadhalika kutokana na haya, waman ya'mal su'an, yoyote yule atakayetenda mambo ambayo ni maovu, mambo mabaya ambayo hayakuja katika kitabu wala hayakuja katika mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukazama katika kumuasi Allah, au yadhlim nafsahu, au atakayedhulumu nafsi yake kwa kutenda maasi mengineyo, thumma yastaghfirillaha, kisha akataka msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yajidillaha ghafuran rahima, atamkuta Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe, tena Mwenyezi Mungu ni mpole mwenye huruma. Ndugu zangu Waislamu, haya yote tunaambiwa sisi, yoyote aliyefanya mambo mabaya akaidhulumu nafsi yake akagutuka na akaregea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, atamkuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko tayari kumsamehe. Ndio akasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, tubu ila Allahi taubatan nasuha, tumieni nafasi hii ya dakika za mwisho mwisho kadhalika kulia kwa Mola wenu kwa toba ambayo ni ya kweli kabisa. Asa rabbukum an yukaffira ankum sayiatikum, asa Mola wenu atakusamehe na kukufutieni madhambi yenu ambayo mlioyafanya. Wa yudkhilkum jannatin tajri, na atakuingizeni katika janna, pepo ambayo inapita chini yake al-anhar, mito. Msamaha ukipatikana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawalipa waja wake malipo kama haya. Lakini iwe ni lazima katika kutubia kwako uwe utaamini na uendelee kufanya mambo ambayo ni mazuri. Waman taba wa amila salihan fa innahu yatubu ila Allahi mataba. Ndugu zangu wa Islam, sisi tuko katika mughafala, mughafala wa kufanya matendo kisha hatuna uhakika kwamba tutalipwa. Wale wanaofanya mazuri wanasema tunajaribu tu, huenda Mola wetu akatulipa. Na wale wanaofanya mabaya wanayakini na itikadi ya kwamba haya nimeyafanya duniani hayatakuwa na uzito wowote mbele ya Allah. Subhanallah, sikiliza maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, anasema nini? Yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara, kwa wale ambao wanafanya mambo mema siku ya Kiyama kila nafsi itakuta yale mema ambayo aliyoyafanya duniani, muhdhara, yamehudhurishwa, yamewekwa waziwazi. Wama amilat min su'in, na yale ambayo mulioyafanya katika mambo ambayo ni mabaya, kadhalika Mwenyezi Mungu atayaweka waziwazi. Tutakimbilia wapi enyi ndugu zangu wa Islam? Aina almafar? Na Mola ndiyo huyu anasema ukitenda wema anakuwekea, atakuonyesha, na ukitenda ovu kadhalika atakuonyesha kesho siku ya Kiyama. Allah anasema kwa wale waliotenda mabaya, tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida, watatamani wale waliofanya mabaya kabla ya Ramadhani, ndani ya Ramadhani, na ikiwa wataendelea kufanya mabaya, watatamani iwe baina ya makosa walioyafanya na yale na baina yao amadan ba'idan, kuwe na masafa marefu wasikutane nayo. Lakini itawezekana wapi? Kwa hivyo ndugu zangu wa Islam, kila ulilolitenda weka yakini na itikadi kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atakulipa.
Kama ulivyofanya na Allah atakulipa matendo yako yale uliyoyafanya. Man amila salihan falinafsihi wa man asaa faalaiha. Yote haya yamekusanyika katika neno ambalo Luqmanul Hikma alikuwa akimuhusia mwanawe, akikaa na mwanawe akimwambia, kumuonyesha yakini kwamba chochote utachokifanya Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa. Akamwambia, ya bunayya, ewe mwanangu, innaha in taku mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin au fi samawati au fi al-ardi yati biha Allah inna Allaha latifun khabir. Ewe mwanangu, chochote kile utakachokifanya, kiwe ni kizuri, kiwe ni kibaya, kiwe na uzito mdogo wa tembe wa khardal, siku ya Kiyama, iwe wema wako huo au uovu wako huo, utakuwa juu mbinguni au uwe katika ardhi au uwe juu, uwe katika pango. Mwenyezi Mungu anasema yati biha Allah, atauleta wema huo, atauleta wema huo, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mtambuzi na yeye ni mpole. Falidhalika ayuha alikhwa, kutokana na haya enyi ndugu zangu wa Islam, hata kama Ramadhani inamalizika, fa inna amala almu'mina la yanqadhi qabla almaut. Ramadhani inakwisha, kila mmoja asema nalia, Ramadhani imemalizika, na kila mmoja ana kilio chake, kwa nini analia Ramadhani inamalizika. Lakini tunaambiwa hata kama Ramadhani inamalizika, lakini ndugu zangu wa Islam, matendo ya mu'min, kufanya matendo mema, basi hayakatiki. Kitu kitakachokata matendo hayo ni mauti. Lakini ajabu, Ramadhani imemalizika, tumejitolea sisi kuswali sala zote kwa jamaa, tumejitolea kuijaza misikiti mpaka makafiri wanaona Uislamu ndio huu. Lakini baada ya Ramadhani kumalizika, kila mmoja anakata matendo ambayo ni mazuri. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliambiwa na Mwenyezi Mungu, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Vipi utakata matendo yaliyo mema mauti hayajakufikia? Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anaambiwa endelea kumwabudu Mola wako mpaka yaqini kufikie, yani mauti yafike. Katikati hapo usikate kufanya ibada, usikate mawasiliano yako wewe na Mola wako. Kitu gani kinakata amali zetu? Mtume akatuambia, idha mata ibnu adama inqata'a amaluhu, anapofikiwa na mauti mmoja wenu, basi amali zake zimekatika. Mbona twakimbia misikiti? Mbona twakimbia mambo ya kheri wakati bado tuko hai? Ina maana sisi tumekufa ingawa tunatembea. Hakuna kinachokata amali, ndugu zangu wa Islam, kama mtu kufikiwa na mauti. Mauti yakifika, sahau habari ya amal. Sasa unaangalia ulimwengu mwingine ili ulipwe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ayuha al-ikhwa, kwa hivyo tunakumbushana, Ramadhani kweli inamalizika, lakini tusiwe wavivu katika kufanya matendo ambayo ni mazuri. Ikiwa naunganisha maneno haya, tukijiuliza wale waumini wa kweli ni kina nani? Ni kina nani wanaoamini aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Unapofungua katika suratu Sajda, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, innama yu'minu biayatina alladhina idha dhukiru biha kharru sujadan wasabbahu bihamdi rabbihim wa hum la yastakbirun. Allahu akbar. Innama yu'minu biayatina, kwa hakika wale ambao wanaamini aya zetu, wale ambao wanaziamini aya zetu ni kina nani? Alladhina idha dhukiru biha, ni wale ambao pindi watakapokumbushwa aya hizo wakaambiwa qala Allah, bwana unakwenda kombo wewe, Mwenyezi Mungu anasema hivi. Idha dhukiru biha, wanapokumbushwa aya hizo, kharru sujadan, hupomoka kusujudu. Wanachuoni wanasema kwamba mtu hujitolea kufuata yale aliyoyasikia katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, hupomoka kusujudu. Wasabbahu bihamdi rabbihim, na wakamsabbih Mola wao hali ya kuwa wanamhimidi, wa hum la yastakbirun, pasina kuleta kiburi. Hawana kiburi kabisa wale ambao wanaamini aya za Mwenyezi Mungu. Mchana Wanaposomewa wanamkumbuka Mola wao, wanamsujudia na wanamsabih, hawana kiburi. Bali inapofikia wakati mwingine, tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tamaa wa mimma razaqnahum yunfiqun. Hawana kiburi, wanaziondoa mbavu zao katika vitanda, yani wanainuka wakati wa usiku kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, khawfan wa tamaa wa mimma razaqnahum yunfiqun. Hawana kiburi, na katika kile ambacho Mwenyezi Mungu alichowapa wao wanatoa kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu. Allah awalipe wote wale ambao waliojitolea kufanya kheri kama hizi. Ndugu zangu wa Islam, wa hum la yastakbirun, hii imekwenda kutupa maana ya kuwa sisi ambao Ramadhani imetukuta tukaweza kufanya ibada, tukaweza kuwa karibu na Allah masaa 24, hutaki kumbanduka Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi kumbuka hali hiyo iendelee. Ukienda kwengine utaingia katika aya inayofuata Mwenyezi Mungu aliposema innal ladhina yastakbiruna an ibadati, hakika wale ambao wanafanya kiburi kutokamana na ibada yangu, sayadkhuluna fi jahannama dakhirin, Mwenyezi Mungu atawaingiza katika jahannama hali ya kuwa wao ni madhalili kabisa. Tusifanye kiburi na ibada ya Allah. Kitu gani kitakuzuia usimsujudie Mwenyezi Mungu wakati mwezi mzima tumekuwa na mazoezi ya kutosha? Bali siku 20 mazoezi yake ni mengine, siku 10 imekaa ni kama mwezi mzima, kwa sababu leilan wa naharan watu wako katika ibada. Kitu gani kitakuregesha nyuma na mwili wako umeshazoea kumsabih na kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hivi wewe na ndege yupi ambaye atakuwa bora? Kwani Mwenyezi Mungu amemwambia Mtume alayhi salatu wassalam, alam tara anna Allaha yusabbihu lahu man fi samawati wal ard, hujui ewe Muhammad kwamba vinamtukuza yeye vilivyoko juu mbinguni na vilivyoko katika ardhi hii. Wat-tayru safatin kullun qad alima salatahu wa tasbihahu, ndege hawa mnapowaona wanakunjua mbawa zao wanaruka angani au wametulia, Allah anasema kullun qad alima salatahu wa tasbihahu, wote wamekwishajua namna ya kuswali kwao na namna ya kumsabih kwao Mwenyezi Mungu. Ndege hao, kefu wewe mwanadamu ambaye Mwenyezi Mungu amekukirimu akakupa kila unachohitajia katika ulimwengu huu. Wallahu alimun bima yafalun, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi kwa yale ambayo wanaoyafanya. Hao ni ndege. Wewe ni kiumbe gani ambaye unashindwa na malaika? Malaika wa Mwenyezi Mungu wanamsabih Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lailan wa nahara. Allah akasema innal ladhina inda rabbika, hakika ya wale ambao walioko kwa Mola wako nao ni malaika, la yastakbiruna an ibadatihi, hakuna kiumbe hata mmoja miongoni mwa viumbe wa Allah wanaoleta kiburi katika ardhi hii. Mwanadamu peke yake amekuwa ni mzito. Mwanadamu amekuwa ni kiumbe mzito, hataki kuelewa, hataki kujua, wala haamini aya zinazomkemea kwa yale mabaya anayoyafanya, na wala haamini aya zinazompa ahadi ya kwamba Mwenyezi Mungu atakulipa janna. Amekuwa ni kama mnyama, bal hum adhall, bal wao wamepotea. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema innal ladhina inda rabbika la yastakbiruna an ibadatihi wa yusabbihunahu wa lahu yasjudun. Hao ni malaika, la yastakbiruna an ibadati, hawafanyi kiburi wakaacha kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hata siku moja. Wayusabbihunahu, na wao wanamsabih Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walahu yasjudun, na hali ya kuwa wanamsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ayuha al-ikhwa, khaf rabbakum, tumuogope Mola wetu na tuogope adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, adhabu ambayo la yastati'u abdun min ibadillah, hakuna mja hata mmoja atakayeokoka na adhabu kama hii. Hatoweza mja miongoni mwa waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala an yaslama minha, kusalimika na adhabu. Tumuogope Allah na tuiogope adhabu ya Allah. Yule atakayesalimika nayo basi Allah amempa taufik, sema alhamdulillah. Na yule ambaye atakayesalimika nayo ni yule anaendelea kujitahidi katika kujikurubisha na matendo yaliyo mazuri.
Tangu Ramadhani na mpaka siku ambayo Mwenyezi Mungu ataitoa roho yake. Nataka nimalizie khutba hii ya leo ndugu zangu wa Islam na hadithi tatu ambazo ni muhimu sana, hata kama wakati utakwisha insha Allahu nizimalize. Katika hadithi hizi ndugu zangu wa Islam, sikilizeni na mfungue masikizi yenu, muangalie viumbe namna gani wanavyomwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadha alhadith alwarada an almustafa sallallahu alayhi wasallam, amepokewa kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam, kutoka kwa sahaba Anas bin Malik radhiyallahu anhu qal, asema Anas, khatabana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, siku moja alitukhutubia sisi Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie yeye, khutbatan, khutba ambayo ma sami'at mithlaha qat, hatujawahi kusikia mfano wake hata siku moja, na nataraji pia sisi kama tumeisikia hatujaisikia kama itakavyozungumzwa hapa. Mtume amewatolea masahaba khutba ambayo hawajapata kusikia mfano wake. Faqal, Mtume akawaambia, lau ta'lamuna, lau nyinyi mungelikuwa mnajua ma a'lamu, yale ninayoyajua mimi, la dhahiktum qalilan, basi mungecheka kidogo, wala bakaitum kathira, na mungelia sana. Mtume anawatolea masahaba zake khutba, kisha akawaambia, lau mungelikuwa nyinyi munajua yale ninayoyajua mimi, mungelikuwa mnaona yale ninayoyaona mimi, basi la dhahiktum qalilan, mungelicheka kidogo, wala bakaitum kathira, na mungelia sana nyinyi. Faghatta ashabu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, masahaba waliposikia maneno kama yale, saa ile ile walijifinika vichwa vyao na nyuso zao. Walahum khanin, sio kujifinika tu, bali wakawa wanalia, wanalia kwa kwikwi, wanatetemeka namna hii. Muttafaqun alayhi. Katika riwaya nyingine, Mtume alayhi salatu wassalam zilimfikia habari kutoka kwa masahaba, labda walikuwa wanashindana kuhusu jambo fulani, kama wale walioshindana wakasema mmoja atafunga milele, mwingine akasema nitaswali usiku milele, mwingine akasema mimi sioi. Mtume akawatokea. Kadhalika balagha Rasulullah sallallahu alayhi wasallama an ashabihi shay'un, ilimfikia Mtume alayhi salatu wassalam kutoka kwa masahaba zake jambo ambalo ilibidi awatolee khutba. Fakhataba, akawatolea khutba. Faqala, akawaambia, uridat alayya aljannatu wan-nar, nimeonyeshwa mimi leo janna, pepo, na nimeonyeshwa mimi moto. Janna kitu kikubwa ndugu zangu wa Islam. Kila mmoja amekuwa akilia akimwambia Mwenyezi Mungu, nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Mtume alayhi salatu wasalam anawaambia masahaba, nimeonyeshwa leo mimi janna, ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at, jicho halijapata kuona wala sikio halijapata kusikia wala haijapita katika bali ya mtu mmoja kwamba janna iko vipi. Rasulullah anaonyeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hiyo janna ni rahisi kuipata kweli? Tumeambiwa inna fil jannati baban yuqalu lahu ar-rayyana yadkhulu minhu as-saimun, Allahumma ja'alna minhum ya Rabb. Mwenyezi Mungu atujalie tukaipate hiyo janna, ndugu zangu wa Islam. Lakini Mwenyezi Mungu ametoa challenge katika Qur'ani akasema, am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum mathalu alladhina khalu min qablikum massatuhum al-ba'sa wadh-dharra wazulzilu hatta yaqula ar-rasulu walladhina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Challenge hiyo tutaipata hivi hivi kuingia Ramadhani msikitini kama mawevu, kama mawimbi. Ikiisha Ramadhani tunatoka tunakwenda zetu katika shughuli zetu. Huku tumemwambia Mwenyezi Mungu nas'aluka aljanna, na wewe uko nje ya msikiti miezi 11. Kaif utaipata janna? Mtume wako anasema kwamba nimeonyeshwa janna leo hii na nimeonyeshwa na moto. Falam ara kalyaumi fil khairi wa shar, sijaonapo Mambo ambayo ni mazuri ndani ya maisha yangu kama nilivyoona leo, na sijaonapo mambo ambayo ni mabaya ya shari kama nilivyoona leo. Janna ni kitu kizuri, pepo na moto ni kitu kizuri. Mtume alayhi salatu wasalam awaeleza masahaba zake, kisha akawaambia, lau ta'lamuna ma a'lamu, lau mungelijua yale ninayoyajua, mungeliona kama vile ninavyoona mimi, la dhahiktum qalilan, mungelicheka kidogo, wala bakaitum kathira, na mungelia sana. Yani nyinyi mungelijua yale ninayoyaona mimi, basi huu ulimwengu mungeupa mgongo, mukawa mnafanyia kazi akhira. Sisemi watu wasifanye vibarua, wafanye vibarua, lakini tuiangalie akhira zaidi. Hii dunia tumewekwa sisi ni wasila ya kupitia na kwenda kufikia akhira. Ndugu zangu Waislam, kama walivyosema ad-dunya mazra'u al-akhirah, na hapa ni pahali pa kupanda, utavuna kesho. Kwa hivyo ni vitu viwili vinakwenda sambamba. Lau ta'lamuna ma a'lamu la dhahiktum qalilan wa la bakaitum kathira. Asema sahaba huyu, fama ata ala ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, haikuwafikia masahaba wa mtume rehma na amani zimfikie yeye, yaumun ashaddu minhu, siku ambayo ilikuwa ni ngumu mno kama siku hii mtume alivyowaambia masahaba maneno haya. Basi ikabidi hapo hapo ghattau ruusahum walahum khanin, wakafinika nyuso zao na vichwa vyao, na hali ya kuwa wanalia wanatetemeka. Maneno walioyasikia ni makubwa mno. Ni mambo gani hayo? Lau tungeliyaona sisi tungelia kidogo, tungelia sana tukacheka kidogo. Riwaya ya tatu, ndugu zangu wa Islam, ambayo ni ya mwisho tunamalizia khutba hii, an Abi Dharr radhiyallahu anhu qal qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Na kila moja katika hadithi hizi zinaelezea ziada katika kueleza ili watu wapate kufahamu. Sahaba Abi Dharr anasema Mtume alayhi salatu wassalam alisema kuwaambia masahaba, inni ara ma la tarawna, hakika mimi naona yale ambayo nyinyi hamuyaoni. Mambo gani hayo? Akawaambia, attati samau, hakika hivi sasa mbingu zinalia. Wa huqqa laha an taitta, na ni haki mbingu kulia. Masahaba wanatishika, Mtume awaambia maneno mazito kwamba mbingu hivi sasa zalia, nyinyi mwaona? Hawaoni masahaba. Na ni haki ya mbingu kulia, lazima zilie. Kitu gani chaliza mbingu? Mtume alayhi salatu wassalam anasema, ma fiha mawdhi'in arba'u asabi', hakuna katika mbingu hizi mnazoziona sehemu ambayo unaweza kuweka vidole vinne. Hakuna katika hizi mbingu mnazoziona sehemu ambayo unaweza kuweka vidole vinne, illa wa malakun, isipokuwa kuna malaika katika sehemu hizo, wadhi'un, wameweka jabhatahu sajidan lillahi ta'ala, wameweka mabapa yao wanasujudu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu wa Islam, innal ladhina inda rabbika, hakika wale walioko mbele ya Mola wenu, la yastakbiruna an ibadatihi, hawafanyi kiburi wakaacha kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wayusabbihunahu lahu, na wao wanamsabbih Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walahu yasjudun, na hali ya kuwa wanamsujudia Allah. Mtume anawapa habari masahaba, yale ninayoyaona mimi nyinyi hamuyaoni. Hivi sasa mbingu za lalama, mbingu zalia. Kitu gani kinaliza mbingu? Kwa maana malaika wote wameweka mabapa yao ya uso wanamsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi, Mtume anasema na apa kwa jina la Mwenyezi Mungu, lau ta'lamuna ma a'lamu, lau mungelijua yale ninayoyajua mimi, la dhahiktum qalilan wala bakaitum kathiran, mungelicheka kidogo na mukalia sana. Kisha Mtume alayhi salatu wasalam akasema, walamma taladhadhtum bin-nisa'i ala al-furush, lau mungeliyaona na kujua yale ninayoona mimi, wake zenu mungeliwawacha juu ya vitanda, Wala kharajtum, na nyinyi mungelitoka, ila suadati tajaruna ilayhi, kwenda katika viwanja kwa ajili ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mambo ni makubwa, hayaishii hapo. Mtume alayhi salatu wassalam akawa anawaambia masahaba zake maneno haya. Mbingu zalia ni jambo kidogo. Kwa nini ardhi isiteteme kwa watu ambao wanamsujudia Allah? Tunaacha ardhi inatetemeshwa kwa ajili ya maasi yaliyozidi. Ndugu zangu wa Islam, Ramadhani imemalizika na tunatamani iwe itaendelea, lakini kitu ambacho tuwahusia, tusiregee baada ya kufanya mazuri ndani ya Ramadhani kuregea katika maasi, kwa sababu Mola wa miezi ni huyo huyo mmoja. Yule Mola unayeitakidi amekuzuia wewe usifanye maasi ndani ya mwezi huu, ndio huyo huyo Mola ambaye atakuzuia wewe usiweze kumuasi katika miezi mwingine. Jambo la pili, la tahdimu ma banaitum fihi min salihil a'mal, wala tusijaribu kuvunja yale mazuri ambayo tuliyoyajenga ndani ya Ramadhani katika mambo mema. Wewe umejenga kisha alafu unataka kuvunja. Fa inna min alamati qabuli alhasana, hakika miongoni mwa alama za watu kuwa wamekubaliwa yale mema yao walioyafanya ndani ya Ramadhani, ittiba'uha bilhasana, ni watu kufuatiza hasana au mambo mazuri. Ukitaka kujua matendo yako Mwenyezi Mungu ameyakubali, wanachuoni wanatoa dalili hizo, ni kwamba mtu atakuwa anaendelea kufanya mema. Lakini ikiwa Ramadhani imemalizika na wewe umekata, fahamu ya kwamba haya uliyoyafanya yote yalikuwa ni bure. Fakama anna alhasanati yudhhibna sayiat, na kana kwamba vile watu wanasema mambo mazuri yanafuta mambo ambayo ni mabaya, fakadhalika sayiati taqdi ala alhasanat, na hivyo hivyo utakapofanya mabaya basi yatavunja yale ambayo mazuri uliyoyafanya, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuambia innal hasanati yudhhibna sayiat, hakika fanyeni mema, haya mema yataweza kufuta yale mabaya. Na ndio Mwenyezi Mungu akasema illa man taba wa amana wa amila amalan saliha faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat wa kana Allahu ghafuran rahima. Na Mwenyezi Mungu akatukumbusha tena akatuambia sisi waumini, ya ayyuhalladhina amanu, enyi muloamini, atiu Allah wa atiu rasula, mtiini Mwenyezi Mungu na mumtii mtume wa Mwenyezi Mungu. Wala tubtilu a'malakum, wala musipotoshe, musizivunje amali zenu. Ndugu zangu wa Islam, tumuombeni Allah subhanahu wa ta'ala atupe taufik katika kumaliza huu mchana wa leo tukiwa katika ibada yake. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe sote makosa yetu yale ambayo tuliyoyafanya. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Barakallahu li wa lakum bilqur'an alazim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri alhakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah alwahid alahad الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الناس، ndugu zangu wa Islam, kuna jambo muhimu ni wakumbushe. Zakatul fitri. Zakatul fitri hukumu yake ni lazima kwa kila aliyefunga, si matajiri wala si maskini. Maadamu sisi tumeingia katika saumu ya Ramadhani, ni lazima tujitolee zakatul fitri. Hikma yake ndugu zangu wa Islam, Mtume alayhi salatu wassalam amefaradhisha watu watoe zakatul fitri au sadaqatul fitri. Hikma yake ni nini? Tuhratu lisaimi, inamtakasa yule mwenye kufunga, min allaghawi, kutokamana na upuzi aliyoufanya, warafath, Na maneno machafu aliyoyasema. Mtu amefunga, huenda ameteleza hapa na pale, akasengenya, akatukana, basi zakatul fitri inakuwa ni moja katika sababu ya kufuta zile teleza teleza ambazo mwanadamu alizopitia. Na hikma yake ni tu'matun lilmasakin, ni chakula kuwalisha maskini ili wawe sambamba na watu wengine, wasiwe Waislamu wengine wanasherehekea na wengine wanalia. Hii ndiyo hikma yake. Ama miqdaruha, kiwango chake hakina shaka kabisa, ni kilo 2.5 kwa kila kichwa. Mko wanne, wewe mkeo na wanao wawili, toa kilo 10, wasaidie wanaohitaji, ndugu yangu Muislam, ili wapate kula na wao wafurahike, na wewe iwe ni sababu ya kujifutia madhambi. Na ikiwa waweza kuongeza mpaka kilo 3, hiyo ni juu yako. Faman tatawwa khairan fahuwa khairul lah, yule ambaye anajitolea kufanya khairi kwa ridha ya nafsi yake, basi ni bora kwake yeye. Ama wakati wake wa kutoa zakatul fitri, kuanzia hivi sasa waweza kutoa, bali wengine wamesema siku 15 kabla, lakini wengine wakasema ukitoa mapema malengo yake huenda yasitimie. Lakini Mtume alayhi salatu wassalam akasema, man addaha qabla salati, yule ambaye ataitoa ile zakatul fitri kabla ya sala ya Idi, fahuwa zakatun maqbula, hiyo ni zaka ambayo imekubaliwa, ndiyo zakatul fitri. Waman addaha ba'da salat, na yule atakayeitoa zaka hiyo baada ya kusali, amesali sala ya Idi, amemaliza, amekunwa chai, kisha akaamua wacha nikatoe mchele wangu huu, basi anasema Mtume alayhi salatu wassalam, fahiya sadaqatun min as-sadaqat, hiyo ni sadaka kama sadaka nyingine, unayo thawabu lakini hujapata malengo ya zakatu alfitri. Ndugu zangu wa Islam, haya ni mambo manne muhimu ambayo nimependa kuwakumbusha: ulazima wa kufanya zakatul fitri, hikma yake, kiwango chake na wakati wake, na mtolee wale ambao wako katika shingo yako nyumbani. Hata mfanyikazi ikiwa hajiwezi, mtolee. Usione kuwa huyo si katika wanangu, mtolee kwa sababu wewe utakuwa umejenga fadhila nyingi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب دعوات يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار، وتوفنا مع الأبرار. ربنا أكرمنا ولا تهنا، واعطنا ولا تحرمنا، وارحمنا ولا تعذبنا، وارحمنا ولا تعذبنا. اللهم اجعلنا من السعداء المقبولين ولا تجعلنا من الأشقياء المطرودين. اللهم اجعلنا من السعداء المقبولين ولا تجعلنا من الأشقياء المطرودين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها إنك وليها ومولاها. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم يا الله لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا لك فيها رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين. اللهم اكفنا شر الحاسدين، اللهم اكفنا شر الحاسدين، اللهم اكفنا شر الساحرين، اللهم اكفنا شر المعتدين والظالمين يا رب العالمين. اللهم احصيهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم احدا، انك ان تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا الا فاجرا كفارا. اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اعز الاسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.